This is E News kubwa kuliko, tuko na Mr. and Mrs.
Yes.
Hongereni sana.
Ile. Mr. and Mrs. Joe.
Mr. and Mrs. Joe Kilumile.
Hongereni sana.
Mchungaji na baba mchungaji.
Kwa nini mama mchungaji na baba mchungaji?
Mimi ni mchungaji.
Kweli?
Mume wangu ni pastor, yeah.
Yeah.
No, umeolewa na pastor?
Yeah, imagine my manager lakini vile vile ni pastor.
Baby Madaha, umeolewa na pastor.
Yes, exactly. Yaani hiyo combination ni moja ya hatari. Kama shetani na Mungu au?
Kwanza ilikuwaje kuwaje? Mlikutana kutana vipi mpaka ukaamua kusema mimi nataka kumuoa Baby Madaha na ni msanii na wewe ni pastor?
Unajua hata Adamu pale bustanini akati alivyoumbwa, Mungu aliona tu huyu anahitaji msaidizi. Kwa hiyo ilikuwa surprise. Pap, alivyolala akaamka, Hawa huyu hapa, akasema huyu ni mke wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa surprise. Unajua mipango ya Mungu na sisi tofauti. Unajua kwa mtu anasema anawaza nataka mwanamke wa design hivi, amepinda hapa kidogo, ana kijunju, ana nini, lakini mimi ilikuwa surprise. Tumekutana kwenye tamasha fulani, kumtazama tu, Mungu akasema ndo huyu mbavu yako, ndo huyu Hawa. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Ulijua kabisa kwamba baby ni star.
Yeah.
Hapa naingia cha kiki.
Sasa shida yangu mimi sikuwaza hivyo sana, wala sikumwangalia ule ustaa, sikuuona kwake. Nilikuwa namuona mke. Utofauti, umeona hivyo kwa tofauti. Kwa ule ustaa sikuangalia kwa sababu wanaume wengi walio kumfuata nataka kuoa, wengi walikuja kwa sababu ni star. Na ndio maana walipigwa chini. Mimi nilienda kama kumuona huyu mke. Sikuona rangi, sikuona si Baby Madaha, nilimuona mke. Nilimuona Hawa.
So kipindi hicho baby ulikuwa single.
Yeah, of course, kwa sababu mimi mambo ya kuolewa kwa kweli sikuwa nimeplan. Na nilishapanga kabisa kwamba yani so first priority kwangu. Kwa hiyo kuolewa, watoto ilikuwa haipo kabisa kwenye hesabu zangu. Nilikuwa nimepanga kwamba ningeenda ningefanya vitu vyangu. So baada ya kukutana naye, cha kwanza kabisa of course lazima nishtuke kwa sababu yeye alikuwa na mitizamo fulani hivi extremist katika Mungu. Yeye Mungu sana nini. Nikasema sasa hapa inakuwepo vipi? Na mimi lakini nikamchana nikamwambia mimi nampenda Mungu lakini mimi I'm not into that much. So hivyo. Kwa hiyo lakini yeye akawa amesema no, mimi siwezi nikakusegregate it kwa sababu wewe labda pengine hujaokoka, hujamjua Mungu vizuri. We can just go along. Kwa hiyo tukaenda, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Na uzuri akawa ananisupport kwa sababu yeye ndo manager wangu mpaka leo hii. Sio kusema kwa sababu eti mimi naimba secular alafu yeye ni pastor kwa hiyo hanisupport, no. Aliendelea kunisupport, analipa video, tunaenda tuna shoot Dubai, tunafanya vipi, ndoto zangu nyingi alizibeba, lakini wakati anazibeba alinitengeneza kuwa mtu fulani. Alinikuta mimi ni mtu wa bata sana, lakini akanitengeneza, akaniambia sikiliza baby, kuna umri umeona ukifika ushafanya umeridhika. Kama kwa kweli hapa baba ya bata nimekula. Akanambia nao unaweza ukaanza kusettle. Anza kufanya kazi zaidi za kijamii kwa sababu wamekusaidia, wamekupa umaarufu, wanakupenda, lakini hauna giving back to the society. Wewe unawapa nini? Kwa hiyo tukaanzisha taasisi inaitwa Voice of Women Organization. Tukawa tunadili na wanawake, vijana pamoja na watoto na watu wenye ulemavu.